Mimi kiongozi, lakini pia mimi ni msanii na fani ya sanaa ya mashairi. Nimekuwa nikiandika na kusoma mashairi ndani na nje ya nchi, na kwa kweli najua umuhimu wa sanaa katika kukuza maendeleo ya taifa letu, na ndio maana leo niko hapa, nimekuja kuunga mkono. Mimi na mambo mawili ambayo nataka kushare nao speakers wote wawili. Nianze na Bwana Saleh. Unajua tukizungumzia biashara, business is all about making money. Yaani final product ya business ni money. Sasa changamoto kubwa ninayoona, kwa sababu wewe uko kwenye upande wa biashara, changamoto kubwa ninayoiona kwa upande wa wasanii, kwanza hakuna consistency. Yaani msanii anaweza akatengeneza hela lakini not for a long time. Ndani ya muda mfupi anarudi kwenye maisha yake ya kawaida. Yaani kama ata survive, rate ya survival labda ni 10 years. Akitoka hapo anapotea kabisa. Changamoto ya pili, anaweza akawa na make money, lakini yani mtu anapata hela lakini hajui kuizalisha hela. Yaani hakuna return on investment. Yaani mtu anakuwa na hela lakini hajui cha kuifanyia hiyo hela. Hakuna mfumo wa kusema sasa hii hela utazalisha nini ili izae hela nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni hela ipo, wanapata hela lakini hakuna outcome haipo. Na nafikiri hapo wasanii wengi mtakuwa mashuhuda. Tuna wasanii wakubwa. Mimi nimezaliwa 93 unajua. Kuna wasanii mimi nilikuwa naangalia ITV, lakini leo hii mtu hata nyumba hana. Ndio ninachosema hivyo. Walikuwa wanapata hela ila walikuwa hawajui kutengeneza hela. Sasa ndugu yangu, wewe unawakilisha kampuni kubwa sana. Mimi nataka unisaidie. Unajua makampuni mengi duniani yana brand wasanii. Yaani pamoja kwamba anampa mkataba, pamoja kwamba wanamlipa, lakini pia wanamsaidia namna ya kutengeneza hela. Yaani leo hii ukisema mimi brand ambassador wangu ni fulani, wanamlea, yani wanampika. Mwisho wa siku anakuwa a very successful artist duniani. Na anasema sisi lile ni zao letu. Lakini leo makampuni makubwa, mtu akipewa kazi hardly 3 years ameshapotea. Sasa mnatusaidiaje kama nafikiri niongee kwa niaba ya wasanii, mnawasaidiaje hawa wasanii kutengeneza mfumo ambao, kwa mfano nyinyi mnafanya biashara kwenye chakula, mmeniambia na sabuni, labda katika kile kinacholipo unamshauri kabisa, labda 50% of this sisi tunairudisha kwenye biashara yetu izalishe, alafu wewe utapata profit. Au kuna hii biashara au kuna bonds au kuna yani ile financial planning. Kwa nini tunashindwa? Kwa sababu huko kwenye makampuni yenu makubwa kuna maexpert, wapo wataalamu wa fedha, wapo wewe mwanasheria mzuri, mna uwezo wa kuwatengeneza. Kwamba pamoja kwamba wanapata hela, kwa mfano mmesaini mkataba wa milioni 100, lakini unamwambia kwenye 150 tunaizalisha. Kwa kweli it's very embarrassing kuona kwamba yani mimi nakuwa mpaka nafika hapa, mtu alikuwa na jina kubwa, jamani, mimi sitaki kuwataja majina. Lakini sasa hivi hata nyumba ya kupanga pia uwezo wa kuafford hana. Kwa nini msitusaidie kwenye mlengo huu? Au mna mpango gani wa kusaidia ile consistency ili msanii umempa mkataba leo wa milioni 100, sisi tunataka kuona na grow, sio baada ya mkataba wako kuisha anarudi kitaa, hana mbele hana nyuma. Kwa sababu hapa tunazungumzia sanaa, we need to speak about making money. Na bahati mbaya wasanii wetu hiyo financial literacy haipo, au pia wana wajanja wengi nyuma yao ambao wanawamislead kwenye right track. Labda utuambie unless kama kuna challenges kwao katika yale ambayo, lakini mimi nafikiria kwa mtazamo wangu kuna haja ya kutengeneza artist ambao ni very rich, tuwape guidelines, Tuwaongoze, tuwasimamie, ili kesho ukisema Azania, nimemtengeneza Nandy, nimemtengeneza fulani, nimemtengeneza fulani, kitu ambacho hapa kwenye nchi yetu tunakikosa. Kuna viongozi wa aina mbili, au kwenye sanaa kuna wasanii wa aina mbili. Wale wamezaliwa inborn, ambaye mtu ana talanta yake toka amezaliwa. Halafu kuna msanii wanayesomea, yani anakipenda kitu, anaenda anakisomea, anapata utaalamu wa kile kitu. Na kuna wale ambao wana both, wanasomea na wana talanta. Kizazi baada ya sisi hiki kinachokuja, brother, there is a missing link. Hakuna talanta, hakuna cha kusomea. Yaani ukimuuliza wewe huu utaalamu umeutoa wapi? Ndio hiyo unaosema, kwa sababu ana simu, anajua kucheza na nani, kurekodi, kuedit, anaruka na biti, biashara ameshatoboa. Lakini hasara yake ni kwamba hawadumu. Akatoa kama nyimbo moja au kama igizo. Sasa hivi kila mtu msanii, kama haimbi anaigiza. It's either of the two. Lakini ukijitahidi kama mtu kumwangalia huyu yuko kwenye talanta au kasomea au vyote, sioni hapo hapo kote hapo sioni. Yaani yeye kaona tu kwamba nikiingia kwenye sanaa natoboa, ngoja na mimi nikajaribu. Kwa baada ya kizazi chetu tuna kizazi cha generation ya vijana ambao hawafall popote. Sasa mimi ninachoona wimbi hilo linaweza kuja kutuletea shida sana baadaye, kwa sababu manake hii regime yote itaisha. Hasa baada ya hapo tutakuwa na wasanii sasa, sijui tutakuwa na babaishaji, sielewi. Lakini nyinyi kama watu ambao mmedumu kwenye industry ya kukuza vijana. Sasa mimi ukiniambia moja ya taasisi ambazo zimetengeneza vijana ni Clouds Media, eh? Mimi nakumbuka marehemu Ruge alisema hivi, kwanza unatengeneza jina, ukishatengeneza jina unatengeneza thamani, ukishatengeneza thamani unatengeneza nafasi. Eh? Yaani you create a name and then value and then position ndio itafuata baadaye. Sasa vijana wa sasa hivi hawana muda wa kutengeneza jina. Ndio kile ulichosema, mtu anaona tu leo katoa nyimbo, kesho thamani anafikiria itakuja hapo hapo na nafasi itakuja hapo hapo. Matokeo yake sasa tunatamani tupate kina Beyonce kwenye nchi yetu, kama ulivyosema. Mtu anafungua anaangalia Kanye West, anamuona tu Kanye West tu na maisha yake tu. Watu wengi wana fake life, eh? Eh? Hata hawa ambao kidogo wamechipukia nao pia wana fake life. Kwa hiyo kiasi kikubwa tunatengeneza generation ya fake people, eh? Who fake life. Mwisho wake wanaharibikiwa. Kuna vijana wengi wameharibikiwa kwa kuona kwamba kumbe this is an easy ride, yani mimi naweza tu nikatengeneza jina, nikatengeneza thamani, nikatengeneza nafasi. Sasa nyinyi kama wadau ambao I think more than 20 years mnakuza vijana kwenye industry ya sanaa, tunafanyaje brother? Mimi niko kwenye leadership huku uongozi, lakini tunateta jamani, hivi mwelekeo huu nchi tunavyoenda hawa wasanii tutafika, eh? Kwa sababu unakuta yani mtu kaibuka tu, eh? Raka chacha pa pa, yani yeye kashatoboa, eh? Hawataki kusoma, kwa sababu hata hao tunawataja wamefanikiwa duniani wanasoma, wanakuwa trained, wanakuwa professionals na wana passion. Sasa hivi kizazi kinachokuja ni wasanii ambao they don't have passion na they don't have professionalism all at the same time. Sasa where are we taking our art? Sijui, kwa sababu kama hatuna hivyo maanake hata hiyo biashara baadaye kama anavyosema nani brother Sale, baadaye mwisho wataachana na wasanii wataangalia kundi jingine, kwa sababu along the line naona sasa kundi ambalo linakuja kuwa influential pia ni wana michezo, eh? Wachezaji. Sasa huko kwenye sanaa tutaachana kwa sababu hatuoni ile passion na ile value. Sasa hebu mtusaidie brother Seba. Yaani hiki ni kilio cha watu wengi kwamba kizazi kinachokuja cha wasanii kwa kweli tuna safari ndefu ya kweli. Mnahitaji kutusaidia tuone kweli mtu anatoa nyimbo tunaona kweli there's passion na there is professionalism katika kile anachokifanya. Jamani, nawashukuruni sana.